Wakati mabingwa wa zamani wa Ligi Kuu Yanga wakianza kufanya vizuri michuano hiyo msimu huu, kinachofuata sasa ni Yanga kuimarisha kikosi ili iweze kutimiza ahadi ya kurudisha ubingwa unaotetewa na wapinzani wao wa jadi Simba. Imeelezwa kuwa katika kufanikisha hilo, moja ya mikakati ambayo tayari imeiva ni kuhakikisha timu inasajili wachezaji wenye uwezo wa kufikia malengo yao na pia kupiga panga wale wanaoonekana kuwa ni mzigo ndani ya klabu hiyo. Habari zinasema kuwa zoezi hilo linatarajia kufanywa wakati wa usajili wa dirisha dogo linalotarajia kufunguliwa Disemba 16 mwaka huu hadi Januari 15 mwakani. Na tayari baadhi ya majina ya kutoka na kuingia yameshatua mezani kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mashindo Msolla. Vilevile kamati ya ufundi ya klabu hiyo imekuwa ikiendelea kufanya upembuzi ili kubaini wachezaji wasiofaa kuendelea kuwepo, zoezi linalofanywa katika mechi mbalimbali ikiwemo mechi ya juzi dhidi ya JKT Tanzania. Katika mchezo huo ambao ulichezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, licha ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya maafande hao, kocha Boniface Mkwasa alikiri kuwa wana mapungufu mengi katika kikosi chake. Mapungufu hayo hayataishia kuyafanyia kazi mazoezini, bali kuna mashine mpya za kazi zitasajiliwa ili kurejesha heshima ya Yanga kuwa na makombe kama ilivyokuwa huko nyuma. Kiongozi wa juu wa kamati ya utendaji ya wanajangwani hao ambaye hakutaka jina lake liandikwe, aliweka wazi mipango yao ya usajili pamoja na nyota watakaofungasha vilago. Tunaachana na wachezaji sita, sitaweza kuwataja majina, lakini kukusaidia ni kwamba wa kigeni ni wawili wanaocheza safu ya ushambuliaji na wazawa ni watatu. Kwa haraka haraka wanaoingia ni watatu, beki wa kushoto mmoja, beki wa kati na kiungo mmoja, na hao wawili bado tunawawinda, alisema. Mtazamaji, ili kuwa kwanza kupata habari hot za kimichezo, usisahau kusubscribe chini ya video hii, bonyeza alama nyekundu ya subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele itakayojitokeza. Tayari utakuwa mmoja wa wanafamilia wa channel bora ya mpira Pwani.